Kim Yong pamoja na rafiki yake Deok Jin wanabuni mpango mpya kisiri. Ili jamaa asijulikane kuwa amerudi ujanani, wanaamua kwamba Kim Yong ajifanye kuwa ni mtoto wa Deok Jin na aanze tena shule ya sekondari kama mwanafunzi mpya. Kwa njia hiyo, jamaa anaweza kupata fursa ya kurekebisha makosa aliyoyafanya maishani. Siku iliyofuata ilikuwa siku ambayo jamaa ilitakawe wapane talaka na mkewe. Lakini kwa sababu jamaa alirudi kwenye sura yake ya ujanani, akusubutu kufika kwenye mahakama, mkewe anakasirika kwa hilo. Lakini anapata tena furaha alipopata taarifa ya kwamba amepita kwenye interview ya kuwa ripota. Deok Jin anamchukua jamaa shuleni. Walipoingia kwenye office ya kujisajilisha, Deok Jin anatokea kumpenda mwalimu anayeitwa Hae Jin. Anasogea ili kumkumbatia, lakini rafiki yake anamtoa pale kwa sababu kama angemwacha Deok Jin, angemvuta binti waende kusajili ndoa yao pale pale. Siku ya kwanza jamaa alipokwenda shuleni, anagundua kwamba binti yake Shi Jin atakuwa mwanafunzi mwenzake pamoja na mwanaye wa kiume Shi Wu anayeteshwa na wenzake.
Binti Shijin alivyomuona jamaa akitambulishwa na mwalimu wa kike, alimkumbuka jamaa kama yule mkaka kichaa wa siku iliyopita, na kidogo amtusi jamaa, lakini binti ya kuweza kwa sababu mwalimu alikuwepo. Jamaa akapewa akae karibu na rafiki wa mwanaye walivyokuwa wadogo. Akajaribu kumwongelesha, lakini Jihan akashindwa kumuelewa. Sasa jamaa alivyokuwa darasani akapigiwa simu na mke wake. Akaogopa kwa mwalimu ili aelekee kupokea simu hiyo. Alivyopokea simu, mke wake alimwambia ya kwamba kama hakufika mahakama makuu ili waweze kupata talaka, atafikiria ya kwamba jamaa atake kutunza wanaye. Kim Yong alikasirika kusikia hivi na moja kwa moja akaelekea chooni kupunga hasira zake. Lakini mbadala yake akagundua kuna mtu ambaye amefungiwa chooni. Alivyofungua mlango, ahisi amlikuta mwanaye wa kiume Shiwu. Jamaa akakasirika sana na hivyo akamuuliza mwanaye ni nani aliyemfungia pale na nani anayemtesa. Wakati wa chakula cha mchana, Kim Yong akaelekea kwenye kafeteria kumtafuta Shiu. Wakati huo huo mwonevu wa chuo akaingia akiwa na marafiki zake, na hivyo akachukua mpira wa basketball na kumpiga Shiu kichwani. Muda huo huo, binti Shijin akafika katika eneo la tukio akiwa na marafiki zake. Kim Yong alikasirishwa kwa kitendo waonevu wa shule walichokifanya, kwa hiyo akawachochea, na Jasung akakasirika na akamrushia mpira Kim Yong. Lakini jamaa akaudaka mpira na mkono mmoja na akajifanya kuutupa mpira kwa Jasung, kitu kilichomfanya Jasung ashike kichwa chake kwa hofu. Kim Yong akamwangalia Jasung kwa hasira na akafikiri Jasung anabidi kufundishwa adabu. Na hapa tunarudishwa nyuma kipindi cha mwaka 2002, kipindi ambacho kombe la taifa ilikuwa ikifanyika, The World Cup. Kwa kipindi hicho jamaa Kim Yong na mke wake Dajong walikuwa bado ni wanandoa wachanga. Hawakuwa kabisa na furaha kipindi hicho. Wote wawili waliacha shule. Kwa hiyo kila siku iliwabidi wawe wanafanya kazi kwa bidii ili wawe wanapate pesa ya kuwatunza watoto wao. Ndoto zao zilikuwa zinapotea. Ukweli wa maisha karibu uwachoshe. Sin inaturudisha kwenye maisha ya leo, kwenye usiku kabla ya siku ya wanandoa hawa kupata talaka. Kazi ya mkewe Kim Yong ilikuwa naenda vizuri. Alivyokuwa anafanya interview ya kuwa mtangazaji, Dajong alikuwa akijibu maswali kwa kujiamini mbele ya kamera, na hivyo alithaminiwa sana na majaji. Tunarudishwa nyuma pale ambapo Kim Yong alipomsaidia mwanaye Shiwoo kutoka chooni. Na kabla hajaenda kumfunza adabu Jasung, Kim Yong alipelekwa juu ya paa ya shule na Shijin pamoja na rafiki zake. Binti Shijin akamwonya jamaa, lakini jamaa akamkasirikia binti yake kwa sababu mdogo wake wa kiume alikuwa akionewa, huku binti alikuwa bize kutaka vurugu. Kinachoshangaza, kumbe binti naye alikuwa anajua kama mdogo wake wa kiume alikuwa akionewa na wenzake, lakini binti hakuwa anafanya kitu kumsaidia. Kim Yong anakasirika kwa sababu binti yake alikuwa ni binti mzuri, lakini kwa sasa anathubutu hapa kutishia wengine. Baada ya Shijin na marafiki zake kutoka kwenye paa ya shule, Shijin akawa na wasiwasi sana kwa sababu kiburi chake alichokionyesha sasa hivi kila kuwa tu ni maigizo. Binti alihitaji tu kumwongopesha huyu mwanafunzi mpya, lakini kumbe naye binti akuwa anajua kama mdogo yake wa kiume Alikuwa anateswa kwa jamaa. Kim Yong akawa wa kwanza kukutana na mwanaye Shiu. Kwa muda huo, Kim Yong akamuuliza Jasung aweze kumuomba Shiu msamaha.
Wakati tu Jasung alikuwa anahitaji kumfunza adabu huyu mwanafunzi mpya, mwalimu alifika kwa wakati. Kwa hiyo vita hii ikaisha kwa muda huo. Baada ya hapo, Kim Yong akaelekea kwenye kona ili aweze kutuliza hasira zake. Pale pale akamkumbuka rafiki yake Deokjin alivyokuwa anapigwa na wanafunzi wenzake. Na ilikuwa jamaa wetu Kim Yong aliyokuwa anamsaidia Deokjin. Baada ya miaka 18, Kim Yong amekuja tena kwenye kona hii muda huu. Jamaa alishangazwa kumkuta binti yake Shijin akivuta siga. Shinjin alivyomuona mwalimu wa PE akiwasogelea, alifanya haraka kukimbia. Kim Yong akashikwa na mwalimu. Kumbe huyu mwalimu wa PE au darasa la michezo ndiyo alikuwa yule jamaa aliyokuwa akimwonea rafiki na jamaa Deokjin. Kim Yong akunyang'anywa tu siga na In-wan kwa sababu pale chini kulikuwa na rangi tofauti za siga. Mwalimu In-wan akamwambia jamaa aweze kutaja kila mtu ambaye anashirikiana naye kuvuta siga ili mwalimu aweze kumsamehe. Kwa hiyo Kim Yong akamchongea Shijin. Haraka haraka wote wawili wakapewa adhabu. Mwalimu In-wan naye hakuwa na shukurani na akamwacha Kim Yong kwenye office bila kumsaidia. Mwalimu akawauliza Shijin pamoja na Kim Yong waweze kupigia wazazi wao. Dajung, mama yake na binti, alikuwa wa kwanza kufika. Kumbe binti yake Shijin aliweza kuiba ile siga kutoka kwa mama yake. Kim Yong alitaka kumwepuka mkewe Dajung, lakini hakuweza kujisaidia na akaweza kuingilia mambo ya watu. Matokeo yake akauvutia umakini wa Dajung. Dajung akamsukuma Kim Yong kwenye hatua kwa hatua hadi kwenye kona. Akawa anafinya finya sura yake kwa hasira. Dajung akangundua kwamba huyu kijana anafanana sana na mume wake alivyokuwa kijana. Muda huo huo Deokjin akafika kwa muda na kumsaidia Kim Yong. Deokjin akaogopa ya kwamba jamaa Kim Yong alikuwa ni mwanaye. Deokjin akamuuliza Hijin kuwarudisha watoto darasani. Baada ya maongezi yao kumalizika, Deokjin alihitaji kubaki na Hijin, lakini binti alitafuta kila kisingizio kukataa. Muda huo mwalimu Inwan naye akafika pale na akaweza kumtambua Deokjin. Na kwa sababu Deokjin ashawahi kunyanyaswa na Inwan, aliondoka pale kwa hasira. Wewe unadhani kipi kitakachotokea? Tukutana katika kipande kinachofuata. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Jukwaa la Filamu. Pia toa maoni yako hapo chini.